Foleni mimi nasubiri baraka zangu nishapanga, foleni mimi nasubiri baraka zangu.
Sijasikia kigelegele kwa wakina mama.
Nimeshapanga foleni mimi nasubiri baraka zangu nishapanga, foleni mimi nasubiri baraka zangu.
Hoya, hoya, hoya.
Neno lako linasema Baba, ombeni nanyi mtapewa, bisheni mtafunguliwa. Nami nimekuja kwako nikikuomba Baba, nikiomba baraka zangu. Baba nifungulie nipate baraka Baba, nami nifungulie nipate baraka kwako wewe, nipate baraka kwako wewe, unaweza mwenye nguvu ni wewe Baba. Ninaomba baraka zako, sinimiminikie Yesu Baba wa milele.
Nataka nisikie kigelegele.
Twende Foleni mimi nasubiri baraka zangu nishapanga, foleni mimi nasubiri baraka zangu.
Twende namna hiyo. Twende. Ai.
Nimeshapanga foleni mimi nasubiri baraka zangu nishapanga, foleni mimi nasubiri baraka zangu.
Baba Yesu, haleluya.
Baba wa rehema wewe, pokea sifa Bwana, siku zote za maisha yangu nitakusifu wewe, hakuna kama wewe. Mungu wa mbinguni, pokea sifa utukufu Bwana. Mungu wa mbinguni, pokea sifa utukufu Bwana, siku zote za maisha yangu Baba. Nihame niende wapi? Kwako kuna baraka. Mimi nihame niende wapi? Kwako kuna baraka. Baba yangu, pokea sifa, nasema siku zote za maisha yangu. Neno lako lihimidiwe milele. Ewe Mungu wa mbinguni, uhimidiwe milele. Ushukuriwe milele Bwana. Uinuliwe milele Bwana peke yako. Pokea sifa za mioyo yetu Baba. Pokea sifa za mioyo yetu siku zote za maisha yetu. Jehova El Shaddai ni wewe Baba. Hey. Haleluya Baba we. Mimi nimeshapanga foleni, mimi nasubiri baraka zangu, nishapanga foleni, mimi nasubiri baraka zangu. Nipatie Baba Mungu wa rehema. Mimi nimeshapanga foleni, mimi nasubiri baraka zangu.
Kigelegele kwa wakina mama.
Mimi nasubiri baraka zangu. Ewe Yesu mweza wa yote, nasubiri baraka kwako. Nimeshapanga foleni, mimi nasubiri baraka zangu, nishapanga foleni, mimi nasubiri baraka zangu. Baraka zikitoka kwako Bwana nabarikiwa. Nimeshapanga foleni, mimi nasubiri.
Wewe ni Baba, Mungu wa matendo. Wewe ni Baba, Mungu wa matendo. Wewe ni Baba, Mungu wa neema. Wewe ni Baba, Mungu wa neema. Wewe ni Baba, Mungu wa baraka. Wewe ni Baba, Mungu wa baraka. Wewe mfalme, mfalme wa amani. Wewe mfalme, mfalme wa amani. Wewe ni Mungu, wewe ni Bwana Eligibo Shalom, Mungu mwenye nguvu, Jehova Rafa, Mungu tuponyaye, Adonai, Mungu mwenye enzi, Elishadai, toshelezi wangu, Jehova
Hiyo ni kazi ya studio yetu. Haleluya. Hebu pigia makofi Jesus Fire.
Bendera yangu, Jehova Shama, uko hapa. Wewe ni Baba,
Makofi mengi, haleluya.
Matendo. Wewe ni Baba, Mungu wa mapendo.
Wewe
Baba Mungu wa neema, wewe ni Baba Mungu wa neema, wewe ni Baba Mungu wa baraka, wewe ni Baba Mungu wa baraka, uzima.
Haleluya. Mmefanya vizuri kurekodi kwenye studio yetu. Haleluya. Makofi mengi na shangwe na vigelegele juu yake. Huyo ni producer Rubeni. Haleluya. Kumbe hamjamaliza bado. Haleluya.
Amani, amani kwa Yesu, mfalme wa amani ni Yesu, ni Yesu. Kitaka furaha, furaha kwa Yesu, kicheko ni kwa nani? Uponyaji kwa Yesu, uponyaji ni nani? Ni Yesu, ni Yesu.
Cheza kwa Yesu. Haleluya. Amen. Basi sasa tunamkaribisha Flora kwa wimbo mmoja. Naomba haraka haraka DJ, tusipoteze muda, muda umetukimbia. Flora Rafael kwa wimbo mmoja. Wakati Flora anakuja, basi hebu jipongeze kwa makofi mengi, mpigie makofi mengi mwimbaji wetu huyu.
Ninampenda babangu Msigwa. Kati ya wachungaji wanaosapoti huduma yangu mara kwa mara, Msigwa yupo na siwezi kumsahau. Jina la Bwana libarikiwe. Amekuwa ni sponsor mzuri sana kwenye huduma yangu. Nakupenda sana babangu. Mungu akubariki, endelee kukutunza. Ya wako vizuri, haleluya. Na wewe mwingine upokee kwa jina la Yesu. Hebu tusimame wote tucheze singeli kidogo, maana najua bila hiyo mambo hayaendi, si ndio eh? Hebu naomba tutoke wote watoto tuje hapa. Wote huko kwenye viti watoto hapa. Nataka tuje tucheze hapa wote kwa pamoja, sawa eh? Na kule mbele mamangu kakagelegele kale, si ndio eh? DJ weka mziki mpaka mwisho tucheze singeli ya Yesu. Haleluya. Nimefurahi kumuona MC Minogesho, safi sana na kuelewa ujue. Waimbaji wengine mliotangulia, Mungu awabariki sana. Twende studio. Niendelee kuongea eh? Haya, upande huu nisikie makofi vigelegele kwenu nyie mliokaa, kwa sababu nyinyi mmeshindwa kutii sauti ya Bwana. Hao ndio wametii sauti ya Bwana. Nisikie makofi na vigelegele kwa Bwana. Haya, angalia. Haya, upande huu nao nisikie makofi na vigelegele kwa Bwana. Huu mkutano ni wetu, si ndio eh? Huu mkutano ni wetu, sawa eh? Sasa unakaaje kwenye kiti kule watu wamekaa mashariki wanatuangalia sisi? Mwambie mwenzako sikia kishamba shamba. Hata kuongea kama umewekewa ilizi mdomoni. Mwambie mwenzako sikia kishamba shamba. Wasionifahamu, naitwa Flora Raphael, mwimbaji wa nyimbo za Injili Tanzania na nje ya Tanzania, ni wakala, mwandishi wa habari Radio Sibuka, ni MC, mwandaaji wa matamasha, mikutano. Safi sana, nimefurahi kuwaona. DJ iko vizuri? Basi twende kazi. Ianzishe vizuri, ujianzishe vizuri. Weka mziki mpaka mwisho alafu unaanzisha mziki. Au nikufundishe DJ? Ongeza mziki mpaka mwisho alafu ndo unaanzisha. Twende kazi.
Haleluya.
Twende.
Cheza, cheza, cheza. Frank, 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 Frank. Ingia, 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 Frank. Ingia, ingia, Frank, ingia, Frank.
Wapi Msigwa?
Pigia Yesu Kristo makofi. Sasa kwa dakika 5, wakati Adonai kwaya wakiimba, basi atafuata sasa mzee wa ngurumo za Yesu. Amen. Hale.
Nitaongea kesho, leo tu nitaongea kwa ufupi. Amen. Nimshukuru Mungu kwa mara ya kwanza kuingia kwenye madhabahu hii, lakini pia nikueleze kitu cha ukweli kutoka moyoni mwangu. Madhabahu hii ambayo nimekuja leo kwa mara ya kwanza, Mungu anamtumia huyu mchungaji kwa viwango vya juu. Acha kuhangaika, acha kuzunguluka. Hapa kuna baraka zako na majibu yako. Hapa kuna uponyaji kwenye hii madhabahu. Pigie Yesu makofi na vigelegele vya shangwe. Nami nasema majirani wote mtakuja kwenye hii madhabahu na mtapona magonjwa yenu, maana Mungu mahali hapa anaokoa. Mungu wa mchungaji Msigwa anatenda papo kwa papo. Mpigie Yesu makofi. Naitwa Mvua ya Mawe au MC Minogesho, nampenda Yesu aliye hai. Kabla sijaokoka nilikuwa naimba mziki wa leo nimeokoka na namwimbia Yesu aliye hai. Nataka niwaambie majirani ambao mko nyumbani, nitakuja huko huko kuwahubiria Injili, na kesho nitakuwa tena hapa. Mpigie Yesu makofi. Mwambie jirani yako kama ni noma na iwe noma, wokovu wangu siachi. Wamama vigelegele.
Kama noma na iwe noma, wokovu wangu siachi. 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 Niache wokovu. Kama noma na iwe noma, wokovu wangu siachi. Mashimo
Haleluya! Hebu pigia Yesu Kristo makofi kwa ajili ya mtumishi wa Mungu. Haleluya! Haleluya! Basi sasa twende tukamwinue Mungu kwa sifa. Naomba sasa kama tulivyoweza kumsifu Mungu kwa kupigia waimbaji, basi waimbaji sasa tukamsifu Mungu kwa pambio zuri la pamoja. Haleluya. Haleluya. Flora na timu yako yote, twende kumwinue Bwana sasa. Usichoke sasa, sio wakati wa kuchoka. Mguse jirani yako, mwambie ndio kwanza moto umeanza.
Tusimame.
Mwambie ni moto kwanza umeanza.
Moto kwanza umeanza.
Mwambie kwanza ndio fire imewashwa.
Kwanza fire ndio imewaka.
Mwambie leo ni siku ya kwanza kati ya zile siku tano.
Leo ni siku ya kwanza kati ya siku.
Haleluya!
Amen. Twende tukamsifu Mungu.
Yesu wa baraka, Yesu wa upendo, Yesu wa amani, anakupenda, anatupenda, anatupenda. Oh, Yesu wa uzima, wa uzima, anatupenda wote, anatupenda Yesu. Yeah. Oh, yeah, yeah. Mikono yako tu namna kichwani. Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah. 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 Yeah, yeah. Yeah. Yeah.
Ametenda mema maishani mwangu, ndio maana leo ninamtukuza yeye.
Hebu weka mikono ya juu na kichwani. Twende sasa. Nilipokuwa ninaumwa akaniponya, ndio maana leo ninamtukuza yeye.
Ametenda mema huyu Yesu, ndio maana leo namtukuza.
Kuna wakati watu walinicheka na mimi nikawa ninalia, lakini leo mimi ninamtukuza yeye.
Tenda mema huyu Yesu, ndio maana leo
namtukuza.
Nasema ametenda mema huyu Yesu, ndio maana leo ninamtukuza.
Bwana,
Wastahili wewe Bwana, wastahili kupokea utukufu. Paza sauti yako, sema wastahili wewe Bwana, wastahili wewe, mwambie wastahili peke yako. Abudu pamoja nami. Mwambie wastahili wewe Bwana. Bwana wastahili Bwana.
Wastahili wewe. Inua mikono yako juu. Mwadhimishe, sema unastahili wewe Bwana. Sema peke yako unastahili Bwana. Ninakupa sifa na utukufu Bwana. Bwana wa mabwana.
Wastahili wewe.
Wewe Bwana. Wastahili wewe.
Bwana.
Bwana wastahili.
Wewe Bwana kupokea utukufu.
Hebu kuwa na kitu cha kumwambia, kuwa na kitu cha kusema. Mwambie kitu chochote kile, mwambie anasikia.
Katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Mwambie kitu chochote kile anasikia.
Asante kwa sababu ni wewe tu jioni ya leo, ndani ya hema hii, ndani ya makutano haya, Baba, ni wewe tu mahali hapa Bwana.
Mwambie yeye anasikia. Anasikia. Maana yupo mahali hapa anasikia. Anasikia. Anasikia.
Asante kwa ajili ya uweza wako Bwana.
Anasikia.
Asante kwa sababu wewe ni mwema, uko mahali hapa ndani ya viwanja hivi Jehova, uko mahali hapa e Bwana, uko katika viwanja hivi Jehova, tunaomba nguvu yako e Bwana itembee mahali hapa Baba, tunaomba Bwana, uko mahali hapa Jehova, maana tunakuita mahali hapa e Bwana.
Anasema sikio lake sio zito na lisiweze kusikia, na mkono wake sio mfupi usiweze kuokoa. Sema kitu, sema kitu. Ikwesekewa yende ose
Jehova, simama mahali hapa e Bwana. Jehova, onekana mahali hapa Bwana, acha uwezo wako nguvu utembee mahali hapa. Uharibifu. Tunasimama kinyume kila mamlaka hazina nafasi kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kila ufalme na falme zote hazina nafasi katika jina la Yesu Kristo. Roho zote za kuzimu, kila Baba ukatembee mahali hapa Bwana, tamalaki Mungu uliye hai, tamalaki ndani ya makutano haya, tamalaki ndani ya hema hii, tamalaki kwa kila mmoja katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Jehova onekana Bwana Yesu.
Wewe Bwana, Bwana wastahili wewe, Bwana wastahili wewe. Thank you, Jesus.
Bwana kupokea utukufu.
Thank you, Jesus.
Ningependa hapo hapo ulipo, kabla sijaanza, naomba ushike sadaka yako, naomba ukamate sadaka yako tukamtolee Bwana, maana kila ibada huwa inaambatana na matoleo. Kamata sadaka yako kwa moyo uaminifu. Wakati huo mafundi mitambo mnanisikia, maiki inakaa vizuri kabisa, sio kwa habari ya uimbaji, bali kwa habari ya kuhubiri Injili. Kwa hivyo naomba unisetie maiki hii kama professional wa kimataifa. Seti, kamata sadaka yako. Naomba mashemasi kwa ajili ya sadaka. Wakati tapita utamtolea Mungu sadaka yako, na ukiwa umekamata sadaka yako, funika macho yako niombee. Wakati wa mashemasi wanaandaa vikapu kwa ajili ya matoleo, naomba unyoshe mkono wako juu kwa ajili ya hiyo sadaka yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nasema asante kwa ajili ya matoleo haya ambayo jioni ya leo watoto wako wanakutolea. Baba, naomba uyatakabali. Wewe ulitakabali sadaka za kina Abeli walipokutolea kwenye madhabahu zako Baba, ukawazidishia katika mifugo yao.
Mungu wa majeshi ukasimame na ukaonekana. Mungu wa majeshi ukajidhihirisha kwa uweza wako ndani ya hayo matoleo. Baba, nasababisha uponyaji ndani ya hayo matoleo. Baba, nasababisha baraka katika jina la Yesu Kristo aliye hai, na kila anayekutolea katika moyo wa kukupendeza, Mungu wa majeshi ukambariki. Baba, ukabariki nyumba yake, ukabariki watoto wake, ukabariki maongeo ya biashara zao pamoja na kazi zao katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninasimama kinyume na kila roho zinazokula hazina nafasi katika jina la Yesu Kristo. Ninasimama kinyume na kila ufalme na kila agent wa yule shetani, hana nafasi kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Bali Mungu wa majeshi, ninaiambatanisha hiyo sadaka pamoja na sadaka yako ya damu iliyomwagika msalabani. Mungu, pindi damu yako itakaponena juu ya maisha haya Bwana, hata sadaka wanayokutolea Mungu ikanene juu yao, ikanene kwa habari ya mkutano huu, ikanene kwa habari ya kila moja, ikanene kwa habari ya ibada hii, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, ninaiweka mikononi mwako sawasawa na imani zetu, katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini, amen, amen. Basi naomba umtolee Mungu sadaka yako. Hebu mtolee Mungu sadaka yako kwa moyo wa kupenda. Wakati huo naomba mashemasi, naomba mfanye haraka, naomba mfanye haraka. Wakati huo tunamtolea Mungu, naomba mashemasi mfanye haraka, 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 haraka. Mashemasi wote ninaamini kwamba ni vijana. Mwanadamu ni nani apinge? Sema amena. Kwa hiyo wewe utakataa, lakini Yesu ana mpango na tegeta yeye yote iwe kwa Yesu. Sema amen. Sema tena amen. Kwa hivyo ndani ya siku tano, ndani ya siku tano utaona vibuyu vinaletwa mahali hapa. Sema amina. Sema tena amina. Ndani ya siku tano utaona mlipuko, sio mchezo. Sema amina. Ndani ya siku tano ulikuwa ulali, unakwenda kulala usingizi. Sema. Wanafunzi wake wakamwambia, je, waona makutano wanavyokusonga songa, nao wasema ni nani aliyekugusa? Mstari wa 32, akatazama pande zote ili amuone yule aliyelitenda neno hilo. Mstari wa 33, na yule mwanamke akaingiwa na hofu na kutetemeka, akijua lililompata, akaja akamwangukia, akamweleza kweli yote. Mstari wa 34, akamwambia, binti, imani yako imekuponya, enenda zako kwa amani, uwe na uzima, usiwe na msiba tena. Halo, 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 halo. Na leo ujumbe wangu nimeuita leta mizigo yako Jesus Fire Ministry. Halo, leta mizigo yako hapa leo, sema amen. Kila mzigo leo hapa utatuliwa, na kila magonjwa leo hapa utatuliwa. Sema amena. Sema tena amena. Biblia inaniambia kwamba palikuwepo na mwanamke mmoja aliyetokwa damu miaka 10 na sema mbili. Nisaidie mimi huku. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Nimtambulishe huyu ambaye ni muhimu zaidi kwako. Sema amen. Sema amen. Mimi sio muhimu sana, ila yuko ambaye ninayekutambulisha naye, huyo ndio muhimu sana. Sema amina. Mimi na wewe tuko siku zote. Biblia inasema hivi, Biblia inasema palikuwepo na mwanamke ambaye alitokwa damu kwa muda. Yesu aliye hai, tunamhubiri Yesu aliye hai. Yamkini ningekufa hata Yesu nisingemhubiri, lakini leo Yesu anatawala ndani yangu. Unapompokea anakuachanisha na mambo yote, anakuponya na mambo yote. Wewe unatembea unajua nimepata, kumbe umepatikana. Hello. Unatembea unajua nimepata, kumbe nimepatikana. Na kuna Halo, halo, kuna mtu anataka kuacha uchawi lakini anafikiria na achaje. Sikiliza nikwambie, habari njema ni hii, zinakufikia huko huko uliko, bila kujali, bila kujua. Hapa Yesu ndio usalama. Sema amen. Sema tena amen. Sema tena amen. Ndani ya siku 5 hii Mungu ametupa Tegeta hii yote tuipeleke kwa Yesu, na mimi ninaamini kabisa ndani ya siku 5 lazima watu wapone. Sema napona. Sema napona. Toka siku hiyo msiba ukakoma, akina Arima wakanitafuta, lakini nikasema kuanzia leo magonjwa haya yameshaisha. Kila wakinitafuta naambia hapana magonjwa, na mimi nasema hivi, magonjwa bye bye. Halo, halo, wewe unayelia njoo kwa Yesu. Yesu ndio dawa, Yesu ndio tiba. Mimi nashangaa kuna mtu anaenda mpaka kwa waganga wa kienyeji ili akachukue limbwata ili mwanaume atulie nyumbani. Sikiliza, wewe njoo kwa Yesu, yeye anatuliza mambo yote. Halo, tuna amani, tuna amani tuliookoka. Nasema tuna amani, tuna amani. Ninahubiri hapa, mke wangu yuko nyumbani amekaa. Nina uhakika, wasema unajuaje? Nina uhakika. Haleluya. Nina uhakika kwa sababu Yesu ndio kila kitu. Analinda mpango mzima. Sema mpango mzima. Yaani wewe unashangaa huku unatembea. Biblia inasema hivi, kitabu cha Methali 31, unasema na moyo wa mume wake unamwamini, naamini yuko nyumbani. Tena amekaa na bembeleza toto. Haleluya. Na nikirudi anamkuta. Kuna mwingine akienda kazini amini kama mke wake yuko nyumbani.
Kabisa baba sema.
Halo. Kwa nini Yesu hayupo? Akiingia Yesu, akitulia hapo Yesu, moyo unakuwa una amani, una amani naye.
Amina.
Haleluya. Moyo unakuwa una amani, una amani naye. Moyo
Mama yupo nyumbani.
Wengine wanaishi na pressure. Unasema ulikolalia mimi ndo niko amkia.
Baba sema wapone.
Hako ni kagonjwa, mshike jirani yako, hujui tu kuna kapepo kako wako, kuna watumishi ambao wamepakwa mafuta kuyaondoa hayo, na ndoa yako itakuwa amani. Sababu sema amena, maana Bwana atafanya jambo jipya. Halo, sema na fire, sema tena fire. Ndani ya siku 5 magonjwa yote yanakwisha, magonjwa yote yanakwisha, magonjwa yote yakakwisha. Biblia inaniambia kwamba yule mwanamke aliposikia habari za Yesu akasema, nitakwendaje kulikumgusa yule jamaa, kumuona yule jamaa pale. Ni kweli mchungaji anahubiri yananigusa. Sikiliza nikwambie, huyu mwanamke alijipenyeza penyeza. Wewe ulioko huko nyumbani na wewe jipenyeze penyeze, njoo hapa kwa jina la Yesu. Jipenyeze penyeze, uzuri huku kuna miwa miwa, kwa hiyo jifanye na ndoa itapona. Pigia Yesu makofi na vigelegele. Haleluya, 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 haleluya. Tegeta hei hoi hoi. Akasema nitaje kufika hapo. Wewe chukua hii tekniki tu, sema amena. Na uzuri hata ukifika hapa sisi hatukushangai, maana chombeze chombeze, jichombeze chombeze. Haleluya. Huyu mwanamke akaenda, wanaume wakati wakiwa wamemsongazonga Yesu, yeye akaenda anajichombeza chombeza. Biblia inasema akajitembeza huku anajigeuza geuza, anajitembeza huku anajiinamisha inamisha ya nyumbani hapa nazuga kidogo. Kwa hivyo hata wewe ulioko nyumbani tembea ukizugazuga. Haleluya. Mdogo mdogo, sema mdogo mdogo, sema mdogo mdogo, mdogo mdogo, lakini rohoni ukikaza mwendo, ukisema huyo Yesu anayehubiriwa kwenye mkutano, njoo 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 njoo, hebu sema njoo. Tegeta kwa Yesu hoye. Kesho hapatosha, kesho hapatosha. Leo tunapeleka salamu, kesho hapatosha. Niambia kwamba yule mwanamke akafanikiwa, akafika mpaka kwenye pindo la Yesu. Alipo Jioni baada ya kabla ya kumaliza viko.
Inakuja.
Haleluya.
Yes.
Haleluya.
Mimi siogopi mchawi.
Hatuogopi. Pigia Yesu makofi na vigelegele. Chapia tena Yesu makofi na vigelegele. Sikiliza, Biblia inasema Yesu akasema, mwanamke akajitokeza kwa ujasiri baada ya kuona msiba umekwisha. Lakini mwanzoni, hata si wakati tulipokuwa tunaokoka, tulienda kwa aibu. Mimi nakumbuka niliokoka pale Tanganyika Packers. Nilikuwa na kaugonjwa kamoja hapo pasta. Tena nini kinaweza kikaponya? Siku moja nikakuta jamaa mmoja, mwinjilisti mmoja kutoka Kenya, anahubiri kweli kweli. Nikasema yamkini hii ndio dawa. Nitaendaje sasa?
Hapo sasa kazi hiyo.
Haleluya. Haleluya. Huku na Mwajuma, alafu wote natoka nao. Alafu jamaa nakahubiri kadawa kakuacha hawa jamaa. Natokaje sasa?
Patamu.
Sema amen. Uliza unaenda wapi? Sasa natokaje? Nikamwambia mtu simame kwanza, sikiliza. Nikamwambia mtu simame kwanza. Tukasimama. Wakati tumesimama, yule mwinjilisti anahubiri kweli kweli. Kaja naenda wapi kunichuna? Sema kunichuna.
Chuna.
Wanaweza kuchuna buzi. Wanaenda kulichuna buzi, wanachuna kweli kweli.
Kabisa.
Mnachunwa na nyumba ndogo. Ndogo ni mtamu kweli kweli. Mtamu wapi unachunwa wewe?
Sema tupone.
Hello. Hello.
Amen.
Wewe jamaa unaniambia, nikamwambia sikilize. Nikamwambia sikiliza. Haya jamaa anayeongea kama ananiingia, wakaniambia achana. Tafuta staili ya kutokea. Nikasema hapa na waachaje hawa jamaa.
Watoto.
Nikafikiria ndizo habari. Nimesikia habari za watu wengi, lakini sikiliza, nimesikia habari za kuwa na wanawake wawili wawili, za kuwa na wanaume wawili wawili, lakini bado hazikunifaa kitu. Lakini habari za huyu jamaa anayehubiri hapa naona zinanigusa. Nikasema naachaje hapa kaugonjwa ka.
Hapo sasa rudia tena.
Oh, sema kaugonjwa.
Kaugonjwa.
Sema kaugonjwa.
Kaugonjwa.
Unajua sasa kuna magonjwa aina mbili.
Sema baba.
Kuna magonjwa ambayo watu wanaumwa na wanajijua kama wanaumwa.
Kabisa.
Haleluya. Mtu ana uvimbe tumboni, mtu azai. Huo ni ugonjwa ambao lakini kuna kaugonjwa ambako mtu anako ila hajijui kama anako. Sasa leo nataka tulete dawa.
Sema.
Nataka tulete ufunguzi kwamba hata hako usiko kajua nako kaugonjwa. Sema amen. Na ndani ya siku 5 Bwana Yesu ataponya haya yote. Sema amen. Sema amen. Hapo bado sijamjua Yesu wala sijaokoka. Nafikiria na wachache hawa. Yule jamaa na upili, wale jamaa wale wadada wananisukuma, twende bwana. Nanipeleka wapi? Sema kunichuna.
Hapo sasa.
Sauti nyingine inasema kule. Wewe unasukumwa, umekuwa kama buzi, unaenda kuchuna. Nikaona kama vile huyu jamaa ananiona. Aliposema hivi nikajua sasa wakati huo nilikuwa sijui. Nikasema tayari hapa nishaonekana.
Ni mimi.
Hata nikienda huko nitaambiwa mpaka huko tuende kesho, leo tuishie kwanza hapa safari. Anasema hapana, na shetani anang'ang'ania.
Ndio.
Unataka kuokoka lakini Kila ukikaa unasema watakuonaje?
anakushikilia.
Na wewe una dini yako. Watakuonaje? Na wewe una kazebu kako. Sikiliza nikwambie, kuokoka ni bila kuangalia nyuma, bali ni kutazama mbele. Sema mbele. Unaposema nataka kuokoka, wewe unataka kukata shauri, unatazama mbele, usimwangalie, maana aliyoko nyuma yako ni pepo, aliyoko mbele kushoto ni pepo. Sasa sijui unaenda kumchinja, sijui unaenda kujichinja. Haleluya. Eti vichinjio. Wewe unaenda kumchinja mtu ambao unampa na hela na supu unamnunulia, unamchinja.
Kabisa.
Wewe unasema mimi naenda kumchinja leo. Unaenda kumchinjaje na wakati umemnunulia supu? Na ukimaliza unampa na supu.
Na chips yai.
Na chips yai. Kuku. Na mnauli juu.
Na vocha juu.
Na vocha juu. Haleluya. Na bebi unampa.
Na kodi ikiisha.
Na kodi ikiisha tuma. Sema sinunulie mtu kiatu cha harusi mpaka nitakayemnunulia wa kwangu. Sema tena amen. Nikasema aha. Kumbe biashara zenyewe ndo hizi.
Mwanaume umetikisa ndevu. Hey, nimelipata buzi. Haleluya. Nimelipata buzi na ninajua kweli kulitumia kwenye mwili wangu, maana la masika teketeke.
Halina kitu.
La kiangazi, sema la kiangazi. Kuokoka la, mshike jirani yako mwambie kuokoka la. Mwambie kuokoka la. Mwambie kama hujaokoka unaendelea kulipwa, kuchunwa. Mwambie kama hujaokoka unaendelea kuchunwa. Mwambie unaendelea kuliwa. Waliookoka peke yake ndio hawaliwi. Nisikilize nikwambie. Sikiliza, mimi niende kwa yule jamaa pale anayehubiri ili nione Yesu atanifanyaje. Nikasogea na mimi pale kadi jinsi anavyo. Sasa naenda huku naangalia kushoto, kulia, nyuma. Wale mabinti wanaendelea kusema ndio umeamua kweli. Kwa hivyo umetutoa nyumbani, umekuja kutuacha hapa. Mimi nazidi tu kusonga na kasi.
Yes.
Haleluya. Nazidi tu kusonga. Umeamua kabisa kutuacha hapa. Turudishe ulipotuambia. Mimi naendelea, hela ninayo na Yesu ninaenda kumpokea. Haleluya. Wanasema basi kama ni hivyo twende ukatununulia hata soda. Na mwalimu anasema hapana, ngoja kwanza nikampokee Yesu afu ndo atanipa go ahead. Nirudi niwanunulie soda au ndo habari ziishie hapo. Nikasogea mpaka kwenye makutano, hawe Bwana na Mwokozi wa maisha yao, na mimi nikasogea miongoni mwao. Yule mtumishi wa Mungu akaomba zile ahadi, nikarudi nikaenda ndani nikakaa, nikajifungia kitandani, nikaendelea kumtafakari. Baadaye nikamwona mwenyewe ameshuka, akaniambia ninakuhitaji kijana, leta zingine tena. Kaenda kuleta tena. Wakati anaenda kuleta, mama akanipigia simu.